Leo tumefanya tukio la kukabidhi TV kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa iliyopo kwenye tawi la Mikoroshini, viwanja vingi maeneo ya Vingunguti Kombo. Lengo ni kuleta hamasa katika michezo kama anavyofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusapoti michezo, na sisi kama wasaidizi wake ametuelekeza tuweze kusapoti michezo. Na kilio kikubwa ilikuwa ni kwamba klabu wanakaa kwenye ofisi, lakini inapofikia mara kutakuwa na mashindano huwa wanakwenda kwenye mabanda ya video. Kwa hiyo waliniita ofisini kwao na wakaniomba namna gani naweza nikawasaidia ili kupata hiyo TV. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeweza kukabidhi TV kwenye tawi hilo la Yanga. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi lina matawi 6 Vingunguti, na matawi yote leo nimeweza kukamilisha TV pamoja na kingamuzi. Lakini hapa jirani ni kwamba kuna kijiwe cha kahawa ambapo mara nyingi wanapenda sana kufuatilia hotuba za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapozungumza wao huwa wanakwenda maeneo mengine kuangalia taarifa za habari au maeneo mengine mengine. Kwa nilichokifanya ni kwamba waliniomba na namshukuru Mungu leo tumeweza kuwakabidhi TV na kijiwe cha kahawa. Kwa hii tunafanya ni lengo kuhamasisha michezo, kwa kuwafanya watu wasiwe bored ndani ya mji wao na kuichangamisha kata yetu hii ya Vingunguti. Kwa na mimi niombe wadau wengine wa michezo waweze kusupport klabu zetu pindi ambapo unapoona kwenye klabu au kwenye tawi fulani wana ofisi lakini TV hawana, basi waweze kuwasaidia ili mradi tuweze kuenjoy maisha haya.
Mheshimiwa, mara ya mwisho nilikuwa kwenye uzinduzi wa tawi la Simba na pale pia uligawa kingamuzi pamoja na TV. Alikuwepo pia Tundaman pale, timu ya Mpenja TV tulikuwepo. Na leo umetoa TV pamoja na kingamuzi kwenye tawi la Yanga. Pengine tunaweza tukashuhudia kwenye club nyingine ukafanya hivi ambavyo umefanya kwenye Simba na Yanga pia.
Asante. Mfano mimi ni mfuasi wa klabu ya Namungo FC, na kama angelikuwa na tawi lao tungeweza kuwa support vile vile, lakini hata matawi mengine huenda labda ya Azam au matawi ya timu zozote ambapo watakuwa wananialika, basi tutakwenda na sisi kuweza kuwasaidia. Huwezi ukaenda sehemu ambayo hujaalikwa, na ukiangalia kwamba tuna changamoto nyingi za wananchi, kama pale mfano tumefanya ile tukio, lakini nimepata maombi mengine mapya ya kuomba jezi pamoja na mipira. Kwa hiyo kila idara tunajaribu kugusa, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia ametuelekeza tushirikiane na wananchi huku chini. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi, kero zinakuwa nyingi. Kwa hiyo pale ambapo tumepata kasumni, basi tunaweza kusupport katika idara nyingine. Kwa hiyo nikaribishe timu nyingine, wakija tunaweza tukawasupport kama tunavyosupport timu zetu za klabu ya Yanga na Simba.
Mheshimiwa, mwaka 2027 sisi kama Tanzania, Kenya, Uganda tumechaguliwa kuandaa mashindano ya AFCON. Hili pengine wewe umelipokeaje kama mheshimiwa meya, lakini pia kuelekea kufuzu hatua ya makundi kwa timu zetu tatu, Simba, Yanga pamoja na Singida, endapo watafuzu, pia unalipokeaje?
Asante. Kwanza nizitakie timu zetu, Mungu azijalie kila la kheri kwa wale ambao wamebahatika kufuzu, lakini kwa wale ambao wako mwishoni ambao wana hatua za kufuzu, Mungu awajalie waweze kufuzu. Lakini kwa nini tumepata bahati ya kushiriki katika AFCON? Hiyo yote ni kutokana kwamba Rais Samia anafanya kazi kubwa. Kwanza anaitangaza nchi kimataifa, hilo la kwanza. Lakini la pili, kile kitendo cha kuwa na amani na utulivu, hiyo ndio agenda ya ukubwa sana wenzetu duniani wakaweza kutuletea kombe ili kushiriki hapa. Mfano nchi kama Sudani huwezi kuandaa mashindano kama haya. Kwa mimi nitoe wito kwa wananchi, tuzidi kuidumisha amani yetu, lakini tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais dua njema. Kwa mfano anagusa kila idara. Mfano kama jiji si pale tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 240 ni miradi ya maendeleo, ambapo kuna afya, kuna elimu, kuna miundombinu ya barabara na mambo mengine mengi.
Yanga oye! Mmemuona Kumbilamoto, mmemuona jembe, mmeliona. Asanteni sana. Awali yoyote, kwa kweli hata la kuongea sina. Mimi nilitumwa na makao makuu kwenda Rufiji kufungua tawi la Mzee Mpili, lakini sijakuona balaa kama hii. Kwa mnatisha. Lile tawi la Rufiji mimi ndio enda kulizindua mimi. Pia makao makuu linituma kwenda Shinyanga kufungua tawi la Yanga, lakini hapa ni mwisho. Kwa dalili hii ambayo nimeiona leo, nadhani tawi hili kwa Vingunguti itakuwa mfano. Nimefungua tawi lile la Machinjioni, mimi ndio mwanzilishi. Lile tawi la Machinjioni mimi ndio mwanzilishi, ndio lifungua mimi, kadi ndio nilijaribu mimi, ndio wafanya mbinu zote za kuwapa kadi.
Oye! Yanga oye! Wananchi, ndugu zangu, tumekuja Kwa shughuli maalumu, kwa jambo maalumu. Sisi wengine tupo upande mwingine, lazima tuseme, lakini kwa sababu kusema kwamba hii ni Yanga ya wananchi, imebidi leo tuwe wananchi. Leo tumebatizwa, tumekuwa wananchi, tumekubali. Ndugu zangu, mimi kazi yangu moja tu ilikuwa kusalimia, na vile vile tunashukuru uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama tawi la CCM Kombo, Mzee Pendeza, lakini katibu wa CCM tawi la Kombo Mama Zaina Almasi, vile vile mwenezi wa tawi la CCM Tambani yupo hapa, dada yetu Kija,
Piga kazi
lakini vile vile uwepo wa mwenyekiti wa vijana katika kata yetu ya Vingunguti ndugu yetu Mikidadi,
Mikidadi Kiando.
lakini vile vile uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM UVCCM wilaya Ilala ndugu yetu Mizungu. Mizungu
Ndio makamu mwenyekiti, na pia na katibu wangu kwa sasa hivi naona kachelewa kidogo, yuko kwenye foleni, ila na makamu wake yupo Bwana Juma. Inuka Bwana Juma kuone. Na pena na baraza na wajumbe na baraza kubwa sana la tawi hili, baraza la kamati wa wazee, kwa sababu jambo lolote bila wazee mambo hayaendi. Ikiongozwa na mzee Wenga. Ewa. Tena bila kumsahau Juma Adamu au Baba Adamu ndio mwenye nyumba, na yeye ndio mweka hazina wetu. Ewa. Ewa. Sawa sawa, na wajumbe bado na kamati. Kuna mzee Gereza, hao ndo wazee wenyewe. Unaona bwana? Ewa, yupo na mjumbe tena anaitwa Bwana Loketo. Naona hapa sijui hayupo Loketo. Hapa na mzee mwingine anaitwa Mpecha.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.